Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea sehemu ya tatu ya Dark Birthday. Mwandishi wa mkasa huu akiwa ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714 443433. Nami Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Nami Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club na kuletea mkasa huu kwa njia ya sauti upate kuelimika na kuburudika. Kama ni mpenzi wa simulizi za sauti, unaweza kutufuata YouTube na ukasubscribe kule ili ukasubscribe kule na kutana notification na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa kila update ya simulizi mpya ambayo tutaiweka kule kwa minajili ya kuburudika na kuelimika pia. Kama utakuwa ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kutufuata Instagram, Facebook pamoja na mitandao yote ya kijamii. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa anatuambia baada ya kumpeleka yule mwanaume wake nyumbani, anaingia jikoni, mwanaume anaondoka, yeye anaingia jikoni, anakuta chakula kimepakuliwa. Alafu yule mwanaume akamtumia message kwamba mama yako anajua sana kupika chakula kitamu. Unadhani nini kilifuatia pale? Vanessa alifanya nini? Basi endelea kuungana nami ili nikupe mwendelezo. Huyu amekula muda gani chakula cha mama? Chakula hichi kala nani? Nikaona isiwe shida. Basi nikaamua kumfuata mama chumbani nimuulize kama amepakua chakula. Nikaingia chumbani kwa mama ambaye alikuwa amekaa kitandani na zile pesa huku akichekacheka tu. Basi nikamuuliza mama, samahani, eti ulipakua kile chakula? Mama akaniangalia na kuniambia, we mwaliwe, kwa sasa mama yako niko busy na pesa, nishachanganyikiwa hapa. Unadhani unavyoniuliza masuala ya chakula mimi nitakuelewa? Hata sikuelewi jamani. Wewe enda zako tu huko, kama utakula kula, kama utaacha haya, nenda tu. Kiukweli nilishindwa hata kuongeza neno. Nikatoka chumbani kwa mama na kwenda chumbani kwangu. Nikamtumia Valentine message. Ladha ya chakula cha mama yangu umeipatia wapi wakati haujala hapa nyumbani kwetu? Muda ule ule akanijibu. Nilipoingia nyumbani kwetu nimesikia harufu nzuri sana ya chakula. Kwa kweli nilitamani sana iko chakula. Sema ndo hivyo. Mama yako anajua kupika sana Vanessa. Nampa eko kwa hilo. Nikaguna peke yangu na kujiongelesha mwenyewe. Huyu Valentine mbona kama simuelewi? Yaani nashindwa kumuelewa kabisa, ila nadhani taratibu tu nitamuelewa. Sikumtumia tena meseji, ila kwa muda huu usingizi mzito sana ukanipitia na kujikuta nikiwa nimelala. Wakati nimelala, ile ndoto ya tendo la ndoa ikanijia. Yaani leo nilihisi raha, nikahisi natomaswa kabisa mwili wangu na mwanaume, nimelala naye kabisa, nikashtuka. Mwishoni nikakuta ni kweli nimechafuka. Nilikaa kwanza na kupumua, kisha nikajiambia mwenyewe, natakiwa nipate tiba juu ya hili. Sasa nitaloaje kama mambo yenyewe? Sasa nitaloaje kama mambo yenyewe ndo haya? Natakiwa kuwa makini sana. Basi nikaamua kwenda zangu kuoga ili kujisafisha. Kwenye mida ya saa 3 usiku siku ya leo niliamua kuingia tena mtandaoni, maana sikuingia kwa siku kidogo. Nilipoingia mtandaoni nikaona kama kuna watu wawili hivi, wote walikuwa katika idadi ya marafiki zangu, ila walikuwa ni wanaume. Basi nikafungua meseji ya kwanza na kuisoma. Haya, we mpenda matajiri, ushapata utajiri? Nikacheka kidogo na kusema, yani vijana wa Facebook jamani, wanakera sana. Kwa hiyo yeye imemuuma sana kwa mimi kusema nataka matajiri. Basi nikamjibu huyo mkaka, ndio nimempata, we shida yako nini? Kisha nikaenda kufungua message ya mtu mwingine wa pili na kuisoma. Ila Vanessa, ni muda sana mimi umenipotezea. Sikujua kama unapenda matajiri. Ila ipo siku na mimi nitakuwa tajiri. Hakuna mtu anayependa kuwa maskini. Mimi nikacheka tena, kisha nikamjibu, kwa hiyo unataka maskini kwa maskini tupelekane wapi sasa kama sio uenda wazimu huo? Nilipomaliza kumjibu tu message mpya ikaingia muda huu hapa Facebook. Ilitoka kwa Mr. Handsome ambaye ni Valentine. Nikafungua vizuri, nikaona imeandikwa vizuri sana, mke wangu, nimependa sana majibu yako. Nikashtuka na kujiuliza mwenyewe, huyu akaunti yangu? Nikajiuliza huyu ana akaunti yangu? Kwa nini nikichati na mtu anajua? Mbona sijampa password yangu jamani? Au ndio wale watu wanaoita hackers jamani? Niliogopa kiasi ila sikumjibu. Niliogopa kiasi na kuto kumjibu. Ila nilichofanya kwa muda huu ni kubadilisha neno langu la siri ili kama amedukua akaunti yangu basi asipate tena. Siku ya leo palipokucha tu, mama yangu alikuwa na harakati sana. Ni wazi kuwa pesa zilimchanganya sana mama yangu jamani.
Basi akaanza kuniambia ratiba yake ya siku ya leo. Hapa leo na safari zangu za kutosha tu. Kwanza kabisa naenda zangu posta, alafu nikitoka posta naingia Kariakoo, nikitoka Kariakoo naenda kwa mamako mkubwa Mbezi. Yaani leo mambo ni fire. Nikamuuliza naenda kufanya nini huko kote? Akaambia we mtoto we, nina furaha mama yako, acha nitumie furaha yangu, we tulia hapa hapa nyumbani. Nikamuitikia sawa. Basi mama akaondoka zake, nikabaki namwangalia tu. Mama alipoondoka tu niliamua kutoka pia. Nilifunga nyumba. Kwani akili yangu ilikuwa ikinituma niende kule kwa yule mdada wa saluni ili nimuulize kuhusu yule mganga kwa lengo la kujitibia jinimahaba mimi. Basi nikaanza safari ya kuelekea saluni, lakini njiani kuna karatasi nikaokota na kuisoma. Ilikuwa imeandikwa mganga maarufu kutoka Kigoma anatibu jinimahaba, pete ya bahati, kumrudisha mpenzi, kupata utajiri, yani mambo mengi sana. Na palikuwa na namba za simu, nikaona isiwe tabu, ni vyema nirudi na karatasi nyumbani ili nimpigie simu huyu mganga. Basi nirudi zangu nyumbani na kumpigia simu mganga, ambapo kwa muda mfupi tu simu yangu ilipokelewa. Samahani, kuna karatasi nimepata kwenye hii namba. Samahani, kuna karatasi nimepata hii namba kuwa we ni mganga. Akanikatisha na kusema swadakta kabisa, hapa ndio kwa mganga mashuhuri kabisa, tiba zote utapata hapa kama karatasi inavyojieleza. Nikamwambia mimi na tatizo jinimahaba. Akaniambia usijali, hapa kila kitu kinafika mwisho. Nikamwambia sawa, nifanyaje niweze kufika huko tatizo langu kuisha? Mganga akaanza kunielekeza anakopatikana, kisha akaniambia ukija njoo na 10,000 ndio kitangulizi cha kuita wazee. Nikamwambia oh, sawa. Kwa hiyo pesa nyingine inayotakiwa ni shilingi ngapi? Akasema ukija huku utaelewa, ila unatakiwa kuwa na pesa ya ziada kwa ajili ya vitu vya huduma. Sema sio pesa kubwa, unaweza kutembea hata na 50,000 pembeni. Nikamwambia sawa, hakuna shida, nitakuja. Nikakubaliana vizuri sana huyu mganga. Sasa ikabidi niangalie kuwa na shilingi ngapi. Nikakuta nimebaki na 20,000 tu. Unajua mimi natumia hela vibaya sana. Ndio maana hela yote imeisha. Na nimebaki na hiyo, yani nilikuwa sina kitu kabisa. Ila sikuona kama ni tatizo sana, nikasubiri mama arudi ili nimuombe pesa kesho niweze kwenda kwa mganga kwa ajili ya kupata matibabu. Basi niliendelea tu na majukumu yangu ya pale nyumbani ya kawaida ya hapa na pale. Mama alirudi ila ilikuwa jioni sana. Basi nilimpokea mizigo alikuwa nayo mama, alikaa sebuleni pale na kuanza kunionyesha sijui nguo alizojinunulia, sijui viatu. Mama yangu yaani mtu ambaye anapenda sana matashititi. Nikaangalia tu basi, nikabeba mizigo yake pale, nikamsaidia kuipeleka chumbani kwake. Usiku kabla sijalala, nikaamua kwenda kwa mama ili kumwomba pesa kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Basi nikaanza kuongea naye, nikamwambia samahani mama. Akaambia niambie unataka nini? Nikamwambia mama, nilikuwa naomba hela. Mama akacheka, afu akaongesha viganja vyake vya mikono. Si unajua mama zetu wa Uswahilini hawa jinsi wanavyozungumzaga eh? Akaniambia haya, hela kiasi gani? Maana wewe usione kichaka, tayari ushabanwa. Nikamwambia alikuwa naomba 50,000. Akaniambia 50,000? Hela yote hiyo na kichaa Vanessa. Yeye unataka 50,000 kisa tu umeona imetolewa posa milioni 4. Unadhani pesa inakuhusu wewe? Hii ni pesa yangu kwa malezi yangu juu yako. Hii ni pongezi kwangu. Kwa nataka tuanze kugawana kidogo kidogo, si ndio? Nikamwambia hapana mama, nilikuwa na shida nayo tu. Akaniuliza shida gani? Nikamwambia kuna mahali nataka kwenda kesho. Mama akacheka kisha akasema, yaani kisima cha hela unacho alafu unataka mimi nitoe pesa yangu mfukoni? Kweli? Akaniambia mwambie mwanaume wako akupe sababu ana kisima cha pesa. Atakupa pesa unayotaka na zaidi, ila usinisumbue mimi tafadhali Vanessa. Hilo ndio lilikuwa jibu la mamangu, na sikuwa na namna zaidi ya kutoka chumbani kwake. Nilitoka. Nikiwa chumbani kwangu nikajiuliza maswali mengi sana, kuwa nitapata wapi hiyo pesa ya kwenda kwa mganga? Nikaanza kumwomba Valentine, ila nilihisi ataniuliza ya nini. Ila sababu sikuwa na namna, ikabidi tu nimtumie message ya kumuomba pesa. Nikamwambia Valentine, samahani, naomba unisaidie 50,000. Hakujibu message yangu kwa muda mfupi, nikapokea mwamala 100,000. Nikatabasamu na kusema mwenyewe, lo, niliogopa bure tu. Kumbe kweli na kisima cha pesa. Basi nikamjibu kumshukuru, ila hakunijibu kitu. Hadi muda wa kulala ulipofika bado sikujibiwa na Valentine kabisa. Na usiku wa leo sikupata ndoto ya jinimahaba kabisa hadi panakucha. Nikaamka na kutabasamu.
Akasema ni jini mahaba ameshajua kuwa naenda kwa mganga, basi kashaogopa na kujiweka mbali na mimi, anadhani mimi siendi, naenda vizuri. Nikaamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya safari yangu ya kwa mganga. Nikajiandaa vizuri sana na kumwaga mama pale kuwa natoka. Basi akaniambia beba nafungua kabisa, maana hata mimi nitatoka, sijui nitarudi muda gani. Nikamwambia sawa mama. Yaani mama hakuwa hata na mpango wa kujua kuwa mimi naelekea sehemu gani. Hakutaka hilo. Si ana hela bana. Basi nikaondoka zangu nyumbani na kuanza safari ya kwenda kwa mganga. Niliwasiliana na mganga njia nzima. Kisha nilifika hadi kwenye njia ya kufika ofisini kwake. Basi nikawa natembea nikielekea huko. Wakati nakaribia kufika eneo lile, wakati nakaribia kufika kwenye eneo ambalo nimeelekezwa, nikaitwa. Nikasimama na kugeuka nyuma, nikamwona Valentine amesimama, ndiye alikuwa ameniita. Nikasimama kugeuka nyuma, nikamwona Valentine amesimama, ndiye alikuwa ameniita. Nikaogopa sana na kutetemeka kiasi. Basi Valentine alinisogelea na kunishika mkono. Kisha akaniuliza unaenda wapi? Nilianza kujiumauma tu maana sikutaka ajue kama anaenda kwa mganga. Ila tu nikamuuliza ndo naishi mitaa hii? Akanijibu hapana, ila kwenye huu mtaa kuna rafiki yangu. Akaniambia twende nikakutambulishe kwake. Mimi sikuweza kubisha, basi Valentine aliondoka na mimi hapa na kwenda kwa rafiki yake. Yaani kwa rafiki yake Valentine ilikuwa ni nyumba ile ile ambayo mganga alinielekeza. Basi Valentine akaniambia rafiki yangu ndo amepanga kwenye chumba kimoja ndani ya hii nyumba. Mimi sikusema kitu, moja kwa moja tulienda naye na kugonga mlango ambapo kuna kijana alikuja akafungua mlango tukaingia ndani. Valentine akanitambulisha kwa huyu kijana, akaniambia huyu ni rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Huseni. Kisha akamwambia Huseni, huyu ndio mke wangu mtarajiwa, unaweza kusema mke wangu kabisa, anaitwa Vanessa. Basi Huseni akanipa mkono wa kunitambua pale. Nilikuwa tabasamu tu huku nina mawazo mengi sana kwenye akili yangu. Basi mazungumzo yalianza hapa na pale, ambapo Huseni akasema, yaani mwenye nyumba ni mganga mashuhuri sana. Valentine akauliza, hivi mtu wa wapi huyu mzee? Huseni akajibu, mzee mtu wa Kigoma, yaani kiboko kabisa, watu wanatoka mbali sana kuja kutibiwa hapa. Nilikaa kimya, nikasikiliza, nikawaangalia tu Huseni pamoja na Valentine. Basi Valentine akasema, ila mimi huwa siamini mambo ya waganga kabisa. Alafu Valentine akaniangalia mimi akaniuliza, je, wewe Vanessa unaamini mambo ya waganga? Nikamwambia hapana, ila kuna mambo huwa nasikia wanasaidia. Valentine akaniuliza, mfano mambo gani? Unajua waganga hawana msaada kabisa. Mimi nikakaa kimya. Kisha Huseni akasema, nyie mnawasema waganga, ila hawa jamaa wanasaidia sana. Kisha Huseni akaniangalia na kusema, kama naongopa shemeji, basi mimi naomba wewe na Valentine muende kwake. Na kama una shida yoyote ile, lazima akusaidie, nitalipa kila kitu, naomba muende. Valentine akacheka na kusema kama utalipia kila kitu sawa, ila mimi nahitaji awe anajua, sio tufike pale tu na kuanza kumuelezea matatizo yetu, hapana. Huseni akasema mimi nawaambia yule mzee ni kiboko, mimi namjua. Yaani Huseni alikuwa na maneno ya ushawishi sana. Na kwa sababu mimi nilikuwa na shida sikuweza kukataa. Nawaambia mimi ni kiboko yule mganga. Kwa maneno ya ushawishi na hivi nilikuwa na shida kweli, sikuweza kukataa. Basi tukatoka ndani ya chumba ambacho tupo, tukaelekea kwa yule mganga. Moja kwa moja tulienda kwenye ofisi ya mganga, wote kwa pamoja tuliingia na kumkuta mganga ambaye alisema kabla ya yote akatuambia kwanza wekeni kifungua wazee. Basi Huseni akaweka pale noti 10,000. Kisha mganga akamwambia Huseni, vizuri sana, umejitoa kwa ajili ya rafiki zako, huyu mwanamke ana matatizo sana. Mganga alinyoshia mimi kidole. Nikashtuka kidogo, kisha mganga akaniambia, una jini mahaba wewe, uongo? Nikamjibu kwa kutetemeka, kweli. Mganga akaniambia, huwa linakuja kutembelea kila ukilala, uongo? Nikamwambia kweli. Akaniuliza tena, unajua suluhisho lake? Nikajibu hapana, naomba unisaidie. Mganga akaniangalia kisha akaniambia, wa kusaidia ni huyu, huyu hapa kijana ndo wa kusaidia. Nikashangaa na kumuuliza mganga kivipi? Maana alimnyoshia kidole Valentine. Basi mganga akaniambia inabidi huyu kijana akuoe. Suluhisho la wewe kuepukana na hilo jini mahaba ni kuolewa na huyu kijana. Kiukweli sikuwa na usemi wowote ule na sikuweza kusema jambo lolote lile zaidi ya kukubaliana tu na maneno ya mganga. Basi tulipotoka kwa mganga, niliondoka na Valentine ambapo alipanda na mimi katika gari yake na kuanza kuongea na mimi.
Akaambia kumbe Vanessa ana matatizo makubwa hivyo afu uniambie kwa nini? Nikajibu kwa uoga kiasi. Kaambia alikuwa anaogopa kukwambia. Akasema da, pole sana mke wangu Vanessa. Mambo kama ni ya kushirikishana msichana wangu. Mimi nitajitahidi nifunge na wewe ndoa kwa haraka iwezekanavyo ili nikuokoe na hili janga. Basi mimi nikajikuta namshukuru sana Valentine kwa kunielewa. Akaniambia tena, ukiwa jambo lolote usisite kuniambia. Usiniogope, mimi ni wako. Nipo kwa ajili yako Vanessa. Wewe unanishirikisha tu, ukipata jambo lolote lile, naomba unishirikishe Vanessa wangu. Sawa. Ila tuliendelea kuongea na sikuwa na wazo kama gari inaendeshwa, ila tu mimi niliona tumefika nyumbani na Valentine akaniaga pale huku akisema kuwa yeye atafika kesho hapa nyumbani kwetu. Niliingia ndani huku nikijiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu bila majibu kabisa. Nikajiuliza mno, kwa nini nimekutana na Valentine kule? Kwa nini sehemu anayokaa rafiki yake ni ile? Akasema ndo mambo huwa anasema kwamba Mungu anapanga. Kwa lazima niolewe kwanza na huyu kijana ili niweze kuepuka hili jinimahaba. Haya mambo haya. Basi mimi nikatulia na kupatwa na usingizi mzito sana, nikapanda kitandani na kulala. Ila leo huyu jinimahaba alikuja tena na kushiriki tendo la ndoa na mimi. Nikajihisi raha sana kwenye usingizi. Nilipoamka nilikuwa nimechafuka kama kawaida yangu. Niliamua kwenda kujisafisha tu, maana sikuwa na namna. Nishaambiwa hadi niolewe ndio jinimahaba aondoke. Usiku wa leo mama aliniita na kuongea na mimi kuhusu Valentine. Akaambia nimeongea na wajomba zako kuhusu hili swala la posa mwanangu. Sasa kuna kitu nimekosea. Nikamuuliza umekosea nini mama? Akaniambia kumbe itakiwa posa nipokee pamoja na wajomba zako. Kwa hiyo amechukia. Sasa shughuli ni kwamba ametaka mgao na mimi hela nimemaliza. Unajua nilimshangaa mama. Yaani nilimuuliza kwa hamaki. Nikamuuliza umemaliza milioni 4 mama? Akaniambia ndio, usinishangae. Unadhani siku zote ulikuwa ukiishi vipi hapa? Nilikuwa na madeni mama yako kila kona, hadi kwenye makalio. Vikoba, upatu. Nilikuwa na madeni kila kona mama yako. Vikoba, upatu, yani nilikuwa nadaiwa kila sehemu. Nilipokamata hela nikasema alhamdulillah, nikaenda kusafisha madeni yangu yote yaliyobaki. Ndio nimenunua nguo na viatu ili nipendeze na mimi. Sasa wajomba zako wanataka mgao. He, kwani walinisaidia kuzaa mimi? Utafikiri utusaidia kuingia reba bwana? Nikamuuliza mama, sasa utafanyaje? Akaniambia hata sielewi yani. Watanisusia wajinga wale. Na kama kunisusia wasuse tu. Sina hata mpango nao. Kila mtu ana maisha yake. Sihitaji ujinga mimi. Nimebeba mimba miezi 9 na nimekuzaa kwa uchungu mimi peke yangu. Alafu mwingine eti anune kisa akakosa mgao wa posa. Mtoto anawahusu. Yaani kaka zangu ni wajinga kweli kweli. Mimi nilimsikiliza tu mama, lakini sikujua namna ya kumjibu wala kumshauri zaidi ya kuongea naye na kwenda kulala. Leo mapema kabisa Valentine alifika nyumbani kwetu na alihitaji kuongea na mama, kwa hiyo mama alikaa vyema sebuleni na kuongea naye. Kisha Valentine alimuelezea mama kila kitu ambacho kimetokea kwa mganga. Basi mama akastaajabu na kusema, he, huyu mtoto jamani, mbona he, huyu mtoto jamani, yani ana jinimahaba na hata kunishirikisha mama yake. Valentine akamwambia mama, tumsamee bure, itakuwa aliona aibu kusema ukweli, ila hakuna kilichoharibika. Mimi nitafanya bidii kwa haraka niweze kumuoa ili nimuokoe katika hili janga. Mamangu akakubali na kufurahi huku akisema ni heri kabisa mwanangu uje umuoe, itakuwa ni vyema sana. Basi Valentine akamwambia mama pale kuwa atapanga naye mipango ya harusi. Baada ya wiki chache kupita, nilianza kujihisi vibaya, mwili wangu ulichoka choka. Nilikuwa nikipatwa na kichefuchefu cha mara kwa mara. Kuna wakati nilikuwa natapika. Nikaona ni vyema niende hospitali kuangalia hali yangu kiafya. Basi nikachukuliwa vipimo pale. Vizuri tu, majibu ya vipimo yalinishangaza, kwani nilionekana kuwa na ujauzito. Mpenzi msikilizaji, ndio kwanza mambo yananoga. Tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naamini utaburudika, utafurahia pia. Ulikuwa nami Leila Timboya. Kwa maana ushaweza kunipata kupitia nambari 0688 050331.